Kwa sababu swala la kiuchumi limewekwa nyuma. Alafu badala yake sasa tumetanguliziwa dini. Halo? Tumefanyaje? Tumetanguliziwa dini au tumetanguliziwa mbingu. Yaani mbingu ndio imewekwa mbele yetu. Bwana, mnaenda mbinguni. Lakini lazima twende step by step. Tuangalie kwa utulivu bila kuwa na pupa, bila kuwa na mihemuko. Inawezekanaje tuishi kwenye eneo ambalo sisi hatutakiwi kuliishi kwanza? Yaani sawa uambiwe sasa hivi ishi mwaka 2027. Yaani unawezaje kuishi mwaka 2027? Kinachokufanya wewe uishi mwaka 2027 itakubidi kwanza ufike huo mwaka. Na ndio maana hekima nzuri ya Bwana Yesu alipoulizwa na wanafunzi wake, tumekufuata tutapata nini? Yesu anajua wewe huwezi kuishi kwa maombi. Watoto hawezi kulipiwa ada kwa kufunga maombi, kwa kufunga sijui siku 7, sijui siku 21. Anajua wewe una mwili na una roho. Lazima ubalance kila kitu. Kila kitu lazima ubalance. Hivi unaweza ukala ugali Januari mpaka Disemba, utakuwa mtu wa aina gani? Sisi tunafundishwa tu mambo ya roho, mambo ya roho peke yake, hatufundishwi mambo ya mwili. Na ndio maana tunakuwa na mentality za tofauti. Mtu akifanikiwa tunamuona mchawi tu, mtu akifanikiwa tunamuona snitch, mtu akifanikiwa tunamuona sio ni mtu wa namna gani. Umasikini una vitu vingi unazaa. Unazaa chuki, umasikini. Umasikini unazaa uchawi. Sababu kumchukia mtu kapita na gari yake tu nzuri, si uchawi huo? Uchawi tu. Unamwangalia magari ya mikopo haya, kakope na wewe. Makopo tu hayo. Na wewe kachukua hilo kopo kama ni rahisi hivyo. Kwa umasikini unazaa roho mbaya. Moja ya protocol wangu hapa ana gorofa. Kwa hiyo akawa ananielezea changamoto alizokuwa anazipata wakati anajenga. Akaniambia, baba, wakati najenga mimi nimepelekwa serikalini zaidi ya mara 4 au 5. Majirani wanasema haiwezekani awe juu, anatuangalia chini. Na yeye mwanangu hataki kukaa chini, anataka akae juu. Kwa ni mashindano kati ya watu wa juu na watu wa chini. Sasa akawa anawauliza, sasa nyinyi, sasa huyu. Kuna sheria Tanzania kwamba ukizungukwa na majirani wengi wa nyumba za chini usijenge gorofa? Hakuna. Lakini hawataki wewe ujenge gorofa. Halo? Anakuambia walimsumbua. Mzazi wake nafikiri mama yake akawa anamwambia, basi mwanangu naomba usijenge gorofa. Protocol wangu yuko humu. Mzazi wake anamwambia basi usijenge hiyo nyumba, ifanyeje? Ifanye kuwa ya chini. Wanaweza wakakuroga. Watu zaidi, elewa neno majirani, maana yake watu huku nyumba 10, huku nyumba 6, maana yake wa eneo hilo lote wanampiga vita. Kwa nini? Lakini mwamba akakomaa mpaka gorofa ikafanyaje? Ikajengwa na ikaisha. Tunaoa siku moja yote, familia nzima. Yote hiyo ni nini? Chuki na uoga na hofu tulizonazo wahubiri. Ukihisi kwamba watu wake eti watachukuliwa, niwapeleke wapi mimi watu wako? Mimi nina watu wangu wanaoniamini na kunielewa mimi IPM. Bwana asifiwe sana. Chuki, umaskini unazaa chuki. Kanunua gari na mimi nimuoneshe. Nunua kwa maendeleo, sio muoneshe. Nunua kwa maendeleo, sio muoneshe. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuushikia umasikini. Hakuna sababu ya kuufurahia umasikini.
Hakuna sababu ya kuupetipeti umasikini. Hakuna hiyo sababu, watu wa Mungu. Mimi nilijiwekeaga hivyo kwenye maisha. Na hatua zangu hazikuwa fupi, zilikuwa ndefu sana. Yaani nilipobadilika tu hapa kwamba sina haki ya mtu yoyote duniani. Elewa neno mtu yoyote, akiwepo mama yangu mzazi. Alishanizaa, alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru. Kanileta duniani, pwa huyo hapo, kichwa kikubwa, namshukuru. Baba naye kaangaika kwenye kitanda, pwa kanileta, nashukuru. Sina muda kuanza kumlaumu baba yangu kwa nini hakunipeleka shule nzuri, kwa sababu sio wenye elimu ndio wana maisha leo. Hakuna muda wa kuanza kumlaumu mama yangu, hajaniachia kiwanja, kwa sababu sio warithi walioachiwa vitu wana furaha leo katika dunia, bali ni wenye akili na walio tayari kujitambua na kupambana. Sio usema mimi ni yatima, sina baba sina mama, ndio maana niko hivi. Hiyo sio sababu. Watusaidie tuweze kuwa wastaarabu.
Amen.
Siku moja nilikuwa natoka mazoezini, nimevaa nguo zangu kabisa za mazoezi, nakutana na mtu kagongwa, anamuaisha Lugalo. Nampigia honi jamaa pipi, yani kapunguza speed, sijui ni 20 ile. Nampigia honi pipi pipi. Yaani unajua kuna honi ukipigiwa unajua kabisa hapo kuna kitu eh? Hii sio honi ya kawaida. Yaani mtu anapiga mfululizo pipi, kawasha taa, kawasha zile azadi. Na hatujuagi sisi hata azadi ina maana gani, hatujuagi sisi hata mtu akiwasha taa furu ina maana gani, hatujui sheria sisi, tupo tu tunaendesha gari. Hapo ushatumiwa message ya mpenzi wako, umeshavurugwa ndo kabisa. Wewe umedinda na paso yako. Ni gari nzuri hata mimi ninayo, lakini usidinde barabarani. Huwezi ukajua mtu anawahi wapi, anatoka wapi. Kuweni na uungwana na ustaarabu hapa duniani. Mmesikia watu wa Mungu? Acheni visasi, acheni viburi. Unaweza wewe ukawa sababu ya mtu kukata roho kwa sababu ya kiburi chako. Hey, labda angewahi hospitali akahudumiwa, mtu anavuja damu. Mtu anavuja damu alafu unapigiwa honi, unafanya anakufanyia hivi. Yaani una hadi nguvu ya kutoa mkono na kufanya hivi. Kwa maana yake umesikia wewe, lakini kupisha utaki. Nawafundisha maisha. Haya ndo maisha, nawafundisha maisha ya utu, maisha ya upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukipata gari usivimbe barabarani. Hii ni ambulance, gari ya hospitali. Kaa pembeni, wamwaishe huyu atakufa. Kaa pembeni, hutopungukiwa na chochote. Nyinyi mnawapisha wajeda tu. Oya mwanangu, wabakabaka watakuzingua hasa hivi. Sasa na Mungu atakuzingua, hata hii ambulance Mungu atakuzingua. Kwenye hiyo point mmenielewa? Mmenielewa kwenye hiyo point?
Yes.
Vizuri kabisa, eh?
Yes.
Safi. Kwa hiyo huna sababu wewe ya kuendelea kufata mlo mmoja wakati Mungu anajua wewe una mwili na damu. Hebu sema mwili na damu. Mwili na roho na mwili. Hebu sema roho na mwili.
Roho na mwili.
Safi. Mambo ya uhalisia. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuwafundishe watu kwamba kuna kukosea na kuna kupatia. Mwanadamu hajakamilika. Nikiingia kwenye maombi silali, sijalala hii siku ya 40 sijalala. Maandiko yanasema wakamkuta Yesu amefanyaje?
Amen.
Amelala, wakamwamsha. Hili linatuongopea duniani huko halijawahi kulala.
Walimkuta Yesu amefanyaje?
Amelala.
Wakafanyaje?
Wakamwamsha kwa Yesu.
Wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yohana. Hawa wa Yesu wako, hawa walikuwa ni wa Yohana. Wanafunzi wa Yohana walimkuta Yesu amefanyaje? Amelala.
Amelala.
Wakamwamsha, wakamuuliza, Bwana, Yohana Mbatizaji ametutuma tuje tukuulize kwamba ndiye wewe uliyetabiriwa utakuja au tumngoje mtu mwingine? Nendeni mkamwambie Yohana. Mnamjua majibu yake, si ndio? Lakini walimkuta amefanyaje?
Amelala.
Amelala. Mwambie mwenzio, wokovu ni vitu vya uhalisia.
Wokovu ni vitu vya uhalisia.
Tuishi katika uhalisia.
Tuishi katika uhalisia.
Tuache kufeki mambo, haitufikishi popote. Kwa hiyo kama una mwili na una roho, maana yake kuna matumizi ya roho na kuna matumizi ya mwili, na kuna chakula cha roho na kuna chakula cha mwili. Andika hapo chini. Kuna chakula cha roho na kuna chakula cha mwili. Kuna chakula cha roho na kuna chakula cha mwili. Sasa huyu, wewe unakuwaje una chakula cha roho peke yake afu chakula cha mwili una? Wanakuambia unaenda mbinguni. Hapa duniani unaishije? Utalipaje ada za watoto? Utalipaje nyumba za watu? Utaishije hapa duniani? Unakwambia nenda mbinguni. Wengine walikuwa kwenye madini, wengine walikuwa huku, walikuwa na mishemishe hawa miamba. Wengine walikuwa wakabaji lakini ni mishemishe pia. Sasa tumeacha vitu, tumeacha vyote, tumekufuata wewe. Kwa sababu walijua huyu mtu ni mtu ambaye anafundisha mambo ya nini? Ya roho. Kwa hiyo rohoni tutashiba, lakini mwilini. Ndio maana akasema tumeacha vitu vyetu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Ndio maana siku moja nikasema dini lazima iwe na matokeo ya mambo haya mawili, ya rohoni na ya mwilini. Andika hapo chini, dini lazima iwe na matokeo ya mambo mawili, rohoni na mwilini.